Kali inaendelea kushuhudiwa hapa Kenya, sana sana pale Nairobi. Mvua kali sana inaendelea kunyesha. Vile mnavyoona, hiyo ndiyo hali ambayo ipo katika mji mkuu wa Nairobi. Magari, watu, pikipiki, kila kitu kinaendelea kusombwa na maji, ambapo tumeona watu wengi sana wakiwemo wanabiashara wakikadiri hasara kubwa sana, maana maji iliweza kuingia kila mahali, na si wanabiashara tu, wakaazi wote wa Nairobi wengi sana ambao wako katika sehemu ambapo maji ilikuwa ama mafuriko iliweza kufanyika, wamepitia mambo mabaya sana. Ukipita katika mtandao tumeona watu wengi sana. Kuna wale ambao maji iliweza kuingia hadi kwa manyumba, unaingia tu kwa nyumba, maji ni kila mahali. Watu wengi sana wameteseka. Hata tukiachana na hao, kuna wale ambao wameweza kusombwa na maji. Uliweza kuona ile mvua ambayo ilinyesha jana, ni mvua ilikuwa kubwa sana na iliweza kusababisha mafuriko. Ila tu kabla hata ni sijawaelezea mambo mengi sana, sijawaambia, nikwambie tu jambo moja. Kama we ni mkaazi pale Nairobi, tafadhali tujichunge tu, maana mnaona kuna hata wale ambao walikuwa wanaichukulia kama ni jokes, ni msaa msaa, and they ended up kubebwa na maji na wakapelekwa. Hili jambo ambalo limetendeka ni mvua imenyesha na kumefurika, limeleta mambo mengi sana. Siasa imeingilia kati, ambapo sasa hivi watu wameanza kulaumiana kutoka kwa mmoja hadi mwingine, wengine wanalaumu Sakaja, wengine nini. Lakini kabla hatujaanza kulaumiana, tafadhali hebu na tukae waangalifu sana, maana watu ambao wamekufa ni wengi sana. Mliweza kuona magari inabebwa inasombwa na maji. Nitawaekea video zingine hapa mbele muweze kuona kila ambacho kinaendelea. Inahuzuniza sana, maana watu wanakufa kama hata hawatarajii. Wengine walikuwa wanatokea kazini, wengine walikuwa shughuli zao na wakapatwa na hiyo mvua kubwa sana, na bado mvua inaendelea kunyesha. Ndio maana mimi nawahimiza na kuambia kuwa tusichukulie hili jambo kimzaamzaa hivi, tutaenda kupoteza watu wengi sana. Kila ambacho tunastahili kukifanya ni angalau jaribu, try to protect yourself. Yes, hata kama tunangoja huyo Sakaja ama yeyote yule aingilie kati, try first to protect yourself. Tujaribu kujikinga, tusije tukaenda kufanya kama ni mchezo. Mbona wengine mtu hata anaenda anatafuta kakitu, creating the content mahali ambapo ni hatari sana. So hiyo ni hatari na ni jambo ambalo la kusikitisha sana. Ni tukue tu makini, angalau tu yes, content ni lazima tuchape, video ni lazima tuchukue, kuongea ni lazima tuongee, lakini angalau tuwe makini, kwa sababu tumeona watu wengi sana, mtu anaenda pale anafikiria kuwa ni content anafanya aweke kwa mtandao, maji inambeba na anaenda naye. Najua kuna wewe ambao unafanya kimchezo na kuna yule sasa ambaye ameumia ako pale anashindwa aende wapi. Kuna wale ambao magari zao zilibebwa, wengine hata walibebwa na hizo gari wakiwa ndani. Wale ndio wanaojua uchungu wa kile ambacho wanakipitia. Ndio maana nawaambia kuwa acha tuwe waangalifu kwanza na tuendelee kuangalia vile ambavyo huyo Sakaja ama kiongozi yeyote yule watarespond on this. Maana katika pitapita zangu niliweza kuona watu wakicomment sana sana Wengine wakisema kuwa angalau hata angerespond that time, atume rescue team iweze kutoa watu wale ambao walikuwa wamekwama pale. So maswali ni mengi ambayo yameibuka, mambo ni mengi ambayo yameibuka kwa kile ambacho kimetendeka usiku wa kuamkia leo. Ila tu mpenzi mtazamaji, ni tuendelee kuwa waangalifu, ni tuendelee kuwa waangalifu katika huu msimu wa mvua, maana umeona huu msimu umempata kila mtu. Kaona wengine wakisema ili hata wenye walikuwa na miguu, saa hii mvua imetuleverize kila mtu ni iko yes. Jana kila mtu aliteseka, ikiwa ulikuwa mguu, ulikuwa na gari, ulikuwa nini, ilitesa kila mtu. Tuendelee kuwa waangalifu na kuwa makini, maana mvua nayo itanyesha, na hakuna mtu aliita mvua akaiambia nyesha, na huwezi jua mbona ikanyesha hivyo. So tukiendelea kungoja tusikize, tuone kila ambacho kinaendelea, ni tuwe waangalifu na tuwe makini sana. Na kwa wale ambao haya yaliwapata, ni tuwape pole, maana kuna wengine walisombwa na maji, kuna wenye wamepata ajali, wenzao wameaga, walibebwa na maji, na kuna hata wengine bado wanaendelea kutafutwa, hawajulikani wako wapi. Wengine walisombwa na maji, hatujui watapatikana wapi. So ni tuendelee kuombeana na wale ambao maji iliwatembelea kwa manyumba zao, pole sana, ni hali tu ya mvua. Na si eti ni Nairobi peke yake, mvua inanyesha kila mahali. Uliweza kuona hata pale Migori pia mvua ilinyesha ikabeba watu, ikabeba magari. So it seems like mvua inanyesha everywhere hapa Kenya. So ni tukue waangalifu sana sana sana, kila wakati tukue tu waangalifu, maana tusipokuwa waangalifu sisi wenyewe ndio tunaenda kupoteza maisha. So mpenzi mtazamaji, kuombe tu jambo moja, uniwekee like kwenye hii video, na kama huja subscribe tafadhali nisaidie kusubscribe, maana hiyo ndio tu support unaweza nipea. Na kama umesubscribe ubarikiwe, na mwenye ata subscribe muendelee kubarikiwa, na tuendelee kuwa waangalifu, maana huu ni msimu wa hatari sana. Tuendelee kuwa waangalifu, tukuwe makini tunavyotembea, tunavyotoka, ili tuendelee kusukuma hii maisha pamoja.